Bwana, karibu na jina langu ni Jepson Paul, na leo nataka nikufahamishe mali alizoziacha Magufuli. Kwanza kabisa tukinukuu kutoka kwa Jaji Kaganda, jaji ambaye alisema Rais Magufuli aliwasilisha fomu inaonyesha mali alizozipata kwa muda wote alipotumikia nyadhifa mbalimbali za serikalini kabla ya kuingia Ikulu. Na tuliendelea kuzungumza na Jaji Kaganda kujua kama Rais Magufuli alishatoa tamko kama sheria ya maadili ya viongozi wa umma inavyosema sheria ya 13 ya mwaka 1995. Ukiangalia kwenye katiba inasema kanuni zake zinazoeleza, lakini pia kufahamu mali, idadi ya mali anazomiliki Rais huyo Magufuli na thamani yake unaweza kuzifahamu, mtu yoyote anaweza akazifahamu. Ni kweli Rais Magufuli aliorodhesha mali zake zote katika tume, lakini alikataa kumtaja mwandishi wa mali zilizomo kwenye tamko hilo. Na jaji huyo aliyekuwa anaitwa Kaganda alisema sheria inazuia kumwonyesha mtu mwingine mali za mtumishi wa umma hadi kuwe na sababu ya maana anahitaji, na pia kuwe na ulazima wa kufanya hivyo. Mwananchi anaweza kupata taarifa za mali za viongozi kwa kufuata utaratibu uliopo, lakini baada ya kupata taarifa hizo haruhusiwi kuzitangaza au kuzichapisha kwenye vyombo vya habari, alisema Jaji Kaganda. Rais Magufuli amekuwa tofauti na marais waliopita baada ya kuonyesha msisitizo kwa viongozi wa umma kujaza fomu hizo na kuzirudisha kwa wakati. Katika kuonyesha msisitizo katika jambo hilo, Rais Magufuli kupitia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Februari 26 mwaka huu aliwatangazia mawaziri ambao hawajajaza fomu ya kuwasilisha mali zao hizo kuwa wazipeleke mapema, na walifanya hivyo. Na viongozi kati ya hao ambao walitaja ambao walikuwa bado hawajakamilisha na wakakamilisha alikuwa ni Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Charles Kitwaga, Waziri wa Nchi ya Ofisi Makamu wa Mazingira, Makamu wa Rais na hata January Makamba. Wote walirudisha fomu hizo ambazo walikuwa bado hawajazikamilisha. Kwa hivyo wote mali zao zimeshaorodheshwa, ila kuzifahamu mali hizo ndiyo inahitaji utaratibu maalum. Hem, tuangalie sheria inasemaje. Kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma wa mwaka 1995 kifungu namba 9 aya ya kwanza, kila kiongozi wa umma anatakiwa katika kipindi cha miezi 3 au katika kipindi cha siku 30 baada ya kupewa wadhifa wa mwisho wa mwaka au mwisho wa kutumikia wadhifa wake kumpelekea kamishna tamko la maandishi katika hati rasmi inaloorodhesha mali au rasilimali zake. Aidha, kifungu namba 9 ukurasa wa 6 kinaeleza kuwa wakati wa kutoa tamko la rasilimali zake kwa mujibu wa fungu hili, kiongozi wa umma atatakiwa kutaja thamani ya mali aliyotamka au chanzo au namna alivyoipata mali hiyo. Kifungu namba 11 na sheria hiyo kinaeleza kuwa rasilimali zinazotakiwa kutajwa ni pamoja na nyumba, mali za starehe na ni kazi, sanaa, magari aina nyingine binafsi za usafiri wa matumizi binafsi, fedha taslimu, uwekezaji wake na vitu vyote ambavyo anamiliki atabainisha hivyo. Kwa hivyo kama ili kusudi ukiwa unataka kufahamu mali za mtu ambaye ni kiongozi mkubwa, unahitaji kufuata utaratibu ambao unakuwa umewekwa na serikali. Utaratibu huo unaweza kuupata, naweza nikakupa utaratibu huo ambavyo jinsi gani unaweza kuzifahamu mali zake, kwa sababu ni fomu ambayo inajazwa na inaeleza kwamba mali umezipataje mali hizi na hivi na hivi. Kwa hivyo mali zote huwa zinakuwa zimeorodheshwa na ndivyo hivyo. Basi nitaendelea kukujuza mengi kuhusu mali zake za Rais huyu Magufuli, nitakufahamisha zaidi. Asante.